Habari yako mpenzi mtazamaji wa SQF Magazine. Karibu sana katika makala hizi za kina za kiuchambuzi juu ya afya ya mwili, akili pamoja na utimamu wa mwili. Najua ushakutana na wagonjwa mbalimbali, lakini je, waamini kama kulala au kusinzia mara kwa mara ni moja kati ya magonjwa? Leo huo ndio ugonjwa tutakaozungumzia hapa, ugonjwa unaojulikana kama narcolepsy. Tutapata kujifunza ni kwa namna gani unaweza kuishi nao na kuendelea kuishi maisha ya kawaida kwa ugonjwa huu wa narcolepsy. Narcolepsy ni ugonjwa wa neva wa muda mrefu ambao unahusishwa kupungua kwa uwezo wa kudhibiti mizunguko ya kulala na kuamka. Dalili mara nyingi hujumuisha vipindi vya kusinzia kupita kiasi wakati wa mchana na vipindi vifupi vya kulala bila kukusudia. Kuna sifa mbili kuu zinazotambulisha ugonjwa huu wa narcolepsy, ikiwa ni usingizi wa mchana kupita kiasi na usingizi usio wa kawaida hasa wakati wa mchana. Mtu aliye na ugonjwa wa narcolepsy ana uwezo wa kusinzia mara nyingi kwa nyakati zisizofaa au zisizohitajika au kuwa na uchovu mwingi kwa siku nzima. Dalili za ugonjwa huu ambao mara nyingi hujulikana kama Tetrad of Narcolepsy ni usingizi wa kupooza, mawazo ya akili na kusinzia kupita kiasi wakati wa mchana, kupata kizunguzungu wakati wa kuamka, kupata maono ya matukio dhahiri ambayo mara nyingi yanatisha, yanayofanana na ndoto, hutokea wakati wa kusinzia au kulala, yanayojulikana kama maono ya akili, yani hallucinations. Vipindi vya usingizi vinaweza kuanzishwa na athari za ghafla za kihemuko kama vile kicheko, hasira, mshangao au uoga. Mtu hubakia na fahamu katika kipindi chote na baadhi ya matukio inaweza kufanana na kifafa, lakini kusikia na ufahamu hubaki kawaida. Uchunguzi wa kimatibabu ni muhimu kwa utambuzi na matibabu ya narcolepsy. Watu binafsi huombwa na daktari kuweka kumbukumbu ya wakati usingizi unapowasumbua ili kuweza kupata hakika ya ugonjwa. Ugonjwa huu hauna tiba kamili, ila kuna dawa za kuweza kukusaidia na unashauriwa kufanya mabadiliko mbalimbali ya mtindo wa maisha ili kuweza kuukabili. Zifuatazo ni njia zinazoweza kukusaidia kuishi na ugonjwa huu wa narcolepsy. Pata muda wa kupata usingizi mfupi. Watu wengi hulala kwa muda mfupi kwa ratiba ya mara kwa mara, wakati ambapo wao huhisi usingizi au zaidi. Dumisha ratiba ya kawaida ya kulala. Kulala na kuamka kwa wakati mmoja kila siku, hata weekend, kunaweza kukusaidia kulala vizuri kwa siku zote. Epuka caffeine au pombe kabla ya kulala. Kwa mgonjwa wa narcolepsy, unashauriwa kuepuka pombe na caffeine masaa machache kabla ya kulala. Epuka uvutaji wa sigara hasa masaa ya usiku. Fanya mazoezi kila siku. Kufanya mazoezi kwa angalau dakika 20 kwa siku, angalau saa 4 au 5 kabla ya kulala, pia kunaboresha usingizi na kunaweza kusaidia watu wenye narcolepsy kuepuka kupata uzito kupita kiasi. Epuka milo mikubwa na mizito kabla ya kulala. Kula karibu sana na wakati wa kulala kunaweza kufanya iwe vigumu kupata usingizi. Pumzika kabla ya kulala. Shughuli za kujipumzisha kama vile kuoga kabla ya kulala zinaweza kusaidia kukuza na kukupa usingizi. Pia hakikisha nafasi ya kulala ni baridi na yenye starehe. Tahadhari za usalama hasa wakati wa kuendesha gari ni muhimu kwa kila mtu aliye na ugonjwa wa narcolepsy. Kulala ghafla au kupoteza udhibiti wa misuli kunaweza kubadilisha vitendo ambavyo kwa kawaida ni salama kabisa. Hizo ni baadhi ya njia ambazo unaweza kutumia ili kuweza kukabili ugonjwa huu wa narcolepsy. Ni vizuri tahadhari za kiusalama kuchukuliwa kwa mgonjwa yeyote ambaye anaonyesha dalili hizi za ugonjwa wa narcolepsy, kwani vitendo ambavyo ni kawaida ni salama kwa mgonjwa wa narcolepsy vinaweza visiwe salama kabisa. Mfano, kuendesha gari, kutembea katika ngazi au majengo marefu. Asante sana kufuatilia makala hizi hapa hapa ndani ya SQF TV. Hii ni SQF Magazine. Kwa ujumbe na mawasiliano tuandikie katika comment. Karibu tena wakati mwingine.